Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Siri mfano wa jipu hujitunga na kutumbuka. Siri haidumu.
Siri za familia.
Ubarikiwe mama, nilivyochoka. Mungu asante.
Ah, dada, kuna kitu nataka nikuulize.
Oh. Niulize tu.
Kwani Sheila mwanzo si alikuwa kwa mume wake? Na saizi tena anaenda nje?
Kwani kuna mtu akiwa nyumbani kwake ndo hawezi kwenda kusafiri kwenda nje ndugu yangu?
Ah, maana sielewi elewi.
Yaani uelewi Sheila kutoka nyumbani kwake kwenda nje ama hapo uelewi kitu gani?
Sielewi elewi tu, mara ameenda kwa mume wake, mara anaenda nje. Sasa mimi sijajua jinsi ya mimi, yani kama Anko Shakazulu ameondoka, Sheila naye. Sasa sijajua kuhusu mimi, maana Anko Shakazulu ndo alikuwaga ananilipa mimi.
Ah, tena umenikumbusha, nilikuwa nishasahau kabisa. Mambo mengi kichwani. Kuhusu hilo usijali, mimi nipo. Nitaendelea kupata pesa yako kama ulivyokuwa unapata kwa Shakazulu.
Sawa.
Kwa hiyo usiwe na shaka, wewe kuwa na amani.
Sheila atarudi au hatarudi?
Sijajua mwenyewe atakapoamua, kama ataamua kurudi haya. Kiamua kaege huko huko, mapenzi yake.
Na mtoto wake, mbona alikuja siku hapa hana mimba? Yaani yuko kawaida na mtoto hajaja naye.
Na maana wewe hujasikia mama Sheila mtoto wake alijifungua akafariki?
Kwa kuokoa maisha yako, lakini kwa bahati mbaya mtoto amefariki.
Amefariki?
Mm.
Nilikuwa hata sijui kama mtoto wake kafariki.
Yaani unaishi nyumba hii, usijue kama Sheila kajifungua, mtoto kafariki au matatizo yote alomkuta Sheila wewe uyafahamu.
Mimi sielewi chochote kile.
Nafikiri nyumba mmeiona.
No.
Mhm.
Nyumba tumeiona mama, nyumba ni nzuri, tumeipenda na nadhani tutaichukua kwa sababu inatufaa.
Nashukuru kwa hilo.
Lakini mbona unaishi peke yako humu ndani?
Nilikuwa naishi na mwanangu lakini kwa bahati mbaya kulikuwa na vurugu vurugu kidogo, ameenda kupumzika kwa rafiki yake huko South Africa. Kwa hiyo kanipa maagizo niipangishe ili nikaishi na mwanangu mwingine ambaye anaitwa Ethan.
Kaenda South Africa. I have my friend huko wengi sana wale.
Okay.
Kwa hiyo hamna wasiwasi.
Sawa, sasa nadhani Jumatatu Tukutane kule nikokuelekeza kwa mwanasheria wangu ili tuandikiane mikataba na tupeane pesa kabisa.
Basi ndio hivyo. Sheila alijifungua mtoto akafariki, na kisa kikubwa kilichomfanya asafiri na hisi mwenyewe anataka akapumzike kidogo kutokana na matatizo yaliyotokea kwenye ndoa yake.
Na mume wake?
Kwa kweli mume wake hata sijui. Kwanza sio mume wake, yule ni kaka yake.
Yako baba mmoja wewe na Sheila. Mmezaliwa baba mmoja. Carlos. Carlos.
Unauliza wazazi wako kutoka mbini. Ha? Ha?
Mama. Kuna nini? Mbona sielewi?
Sheila. Sheila. Wewe na Carlos.
Ilipokuja kugundulika hapo kwamba wameoana mtu na dada yake, naona kila mtu ameshindwa kustahimili hiyo hali, na ndio maana Sheila kaondoka. Carlos sijui kwa sababu sijaongea naye muda mrefu, sijui labda takuwa na Yesu kaondoka ama ni vipi, lakini cha mwisho ambacho nilifahamu tu ni kwamba alirudiana na kuna mwanamke wake mmoja anaitwa Cleopatra, huko sio mwanamke wake wa siku nyingi. Hayo ndio aliyojiri. Kwa hiyo kumbe siku zote sasa kwa nini hata usimuulize Anko Shaka kutaka kujua?
Mimi nilikuwa namuona tu Anko Shaka yupo busy, kwa hiyo hivyo. Yaani leo tu niona unasema unampeleka airport, ndio maana nikasema ngoja nikuulize ukirudi. Yaani nimekuuliza.
Basi hali halisi ndio hiyo ndugu yangu. Hali ya hewa ndio ilichafuka hivyo.
Mimi hata nilikuwa sielewi kitu. Du. Sanduku. Na mtoto?
Mtoto kazaa na kaka mmoja anaitwa Abduli.
Sawa Carlos. Unamjua babake huyo?
Abdul, kama kuharibia mwanangu maisha ulimharibia zamani.
Carlos, Samantha mtoto wangu. Mimi ndio babake mzazi wa Samantha. Next time niki.
Kwa hiyo alikuwa sio wa Carlos?
Sio mtoto wa Carlos yule.
Haya dada, mimi naendelea kumalizia kufagia.
Haya poa, mimi napunga kwanza upepo hapa, nimechoka na usingizi hatari. Yaani napumzika kidogo afu nitaenda tu nikalale.
Unapumzika papa?
Hapa hapa.
Kochi nikaweke ndani au niache?
Acha tu hapa hapa. Maana kwanza
Sawa, hamna tabu, lakini kwani mnataka mkae sana au kwa muda gani?
Nadhani tutalipia kwa mwaka mmoja kwanza.
Na mimi nilikuwa nahitaji mwaka mmoja, na isitoshe naipangisha kama ilivyo na vitu kama mlivyoviona, makochi, sijui vitu gani jikoni, mavitanda, sababu siwezi kuhamisha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kodi yake itakuwa ni kiasi gani kwani?
Kama milioni 1.5 kwa mwezi. Jamani, mbona mmeshtuka wote?
Ni ghali kidogo.
Mimi naona hiyo ni bei nzuri tu.
Hichi kipindi kigumu.
Sikiliza mama. Umeongea lakini fanya tahafifu kidogo. Tupunguze hii. Punguzie.
Kwa nini mnataka kama ngapi? Manake tupande huu na au tusikilizane.
Ya, yani bila ya kuchelewesha muda, sisi tuko tayari kupa milioni 1 kwa mwezi.
Aha, kwa hiyo milioni 12.
Milioni 12 kwa mwaka mmoja.
Yeah.
Okay, sio mbaya sana. Sio mbaya sana kwa sababu mkikaa hapa ni kama nyumbani. Yaani nitakuwa nakuja nawasalimia na nyewe mnakuja. Yaani tayari ndio udugu wenyewe. Wadugu sio kuzaliwa tumbo moja.
Kweli.
Sawa. Kwa hiyo sisi tunaomba tuondoke na tutawasiliana, tukutane kama tulivyokuambia.
pamoja Sawa sawa.
Mwanasheria ili tuandike mkataba tukabidhiane basi.
Haya, nitashukuru.
Sana.
Haya jamani, karibu.
Yeah.
Oh.
Yeah, listen. Nikwambie kitu kimoja. That's how big daddies do.
Sawa sawa.
Asante mama.
Haya, nashukuru.
Haya, Mungu ajalie tuonane hiyo Jumatatu.
Haya, karibuni sana.
Okay, asante mama.
Haya.
Siri za familia.
Sisi hatujambo. Sijui nyie huko South.
Naona rafiki zako wamefurahi kukuona. Kwema tu baba. Sasa ile kazi ulionigea nimeimaliza. Ile nyumba nishapangisha na nimepata tu familia nzuri. Nimepata baba mmoja ambaye ana mke wake na mtoto mmoja. Unaonekana wastaarabu. Naona wataiweka tu vizuri nyumba kwa sababu watu ambayo kidogo wakubwa, sio vitoto vitoto, wakubwa tu. Wana heshima zao. Nawaamini. Si unajua tena kuliko kuacha nyumba hivi hivi, lakini nashukuru nimepata watu wazuri. Na pesa zako nishaziweka katika akaunti yako kama ulivyoniagiza. Nimeweka jana tu. Nishaingiza kwenye akaunti baba, usiwe na wasiwasi. Au ya kugawa kidogo hujaniambia, lakini usiwe na wasiwasi, niko tu salama, niko vizuri. Najua mwanangu, yani najua kweli mwanangu kama uko katika hali sio nzuri. Lakini mwanangu, naomba tu unisamee kama nilivyokuambia kwanza, basi naomba tu unisamee mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe pia naumia. Na jinsi ulivyokuwa unaishi na Sheila, kusema kweli mimi naumia sana. Yaani hata sijui tufanyeje. Nalijua hilo swala baba. Yaani ya ndio kweli ni makosa yangu, sijakwambia muda mrefu. Lakini nakuomba mwanangu, vumilia, we mtoto wa kiume unakotea. Yaani mambo mengi yanakutokea binadamu. Kwa hiyo mengine hao unamwachia Mwenyezi Mungu. Na hivi huko mbali mwanangu utakuwa tu na mawazo na mawazo. Nisamee mimi babangu. Najua mwanangu mlikuwa mnaishi vizuri, wenyewe mnapendana. Sasa tutafanyaje? Na muda mrefu ule mmekaa. Unafikiri ningekuwa najua, si ningekwambia tu. Lakini mimi mwenyewe mwanangu nilikuwa sijui. Da. Basi mwanangu nisamee mimi mama yako, nisamee. Tuko hapa na mdogo wako Isa, niko naye, naishi vizuri, hamna matatizo yoyote. Haya baba. Haya. Haya baba, usiwe na mawazo, jikaze we mwanamme na huko mji wa watu huko. Umenielewa? Sawa. Haya, ukae salama. Haya.
Weka mpira hapa.
Oh, Mr. Benson.
Oh, Mr. Robert.
Habari za leo?
Safi bwana.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu sana.
Good evening. Good evening.
Karibu.
Habari za
hapa? Nzuri tu, za nyumbani.
Nzuri, nzuri. Mbona kelele? Maana nasikia kelele tangu naingia huko. Oh, Arsenal, sijui siri za familia nini?
Unajua vijana wetu hawa. Analazimisha kuangalia mpira, mpira utamsaidia nini? Naomba tuangalie tamthilia siri za familia zina mafunzo. Anang'ania mpira, mpira utamsaidia nini?
Lakini Benson
Na dad, unajua mambo yake ya kikoloni mimi simuelewaki. Every day namwambia you have uji mix na wenzako, ujue vitu vingi. Mpira sasa hivi nani angalia?
Sio ukoloni in fact. Unajua kila mtu na hobi yake. Kwa hiyo hii ni hobi. Baba yako ana hobi yake, wewe una hobi yako ya mpira, lakini mpira hatutizami nyumbani bwana. Eh? Mpira hatutizami nyumbani. Mpira una maeneo yake. Mjini huko unaweza ukaenda kukuta ile wall screen kubwa tu Kempinski huko, unakaa unaangalia unaburudika.
Vitu vya moto unaviona.
Sasa Jumapili unakaa nyumbani kuna nini?
Jumapili nyumbani Unajua kwanza mimi binafsi I'm Alex. Baba yangu ni Benson. Kwa hiyo siku ya Jumapili tukitoka kanisani, wow, tunapenda tuwe mazingira ya nyumbani kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza. Whole weeks tunakuwa tuko katika nini hizi zina makazi, unachoka. Leo tuna refresh mind.
Alex, mimi nakujua vizuri kwa sababu kwanza unafanya kazi na mimi. Sawa? Baba yako huyu ndio kabisa tangu huko. Huyu tangu mdogo bwana, maana tumekuwa pamoja, tumesoma shule moja. Yeye na sinema ni vitu kama vile ngozi ya mwili na mfupa. Huyu.
Sawa. Mimi nimeona kwa sababu mzigo wangu ni mdogo na mzigo bado mkubwa hapa dukani, nikaona nikuagize wewe. Ah, hapana, sikuelewi. Karibu.
Asante bye.
Nzuri. Sawa, tuongee baadaye. Lakini naomba fanya chini juu. Maneno yako hajitoshelezi. Kama ni hasara inabidi tugawane sote. Huwezi kunitia mimi hasara wakati wewe. Ndio hivyo. Sawa. Karibu.
Asante, habari yako?
Nzuri.
Nafurahi kuonana na wewe kwanza. Pendeza.
Asante.
Sasa mimi naomba nijitambulishe kwa jina yangu. Jina yangu naitwa Brayo. Baba yangu alikuwa ni general wa jeshi. Kwa hiyo wananiita Brayo General kule Kongo. Wengine wamezoea kuniita Metri. Yaani Metri maana yake mwalimu. Sasa mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa Tanzania na kuja naye mavikwembe. Sasa naangalia kwa duka yako wewe una vikwembe hapa.
Vikwembe ndo.
Vikwembe ni nini mnaita kwa Tanzania? Mnaita vitenge, vitenge, vitenge.
Okay, vitenge.
Sisi kule tumezoea jina vikwembe. Unaona uzi hapa hakuna vikwembe.
Nilikuwa navyo, vimebaki hicho kimoja.
Mwasi Kitoko, Mwasi Kitoko.
Yeah, na mimi siwezi kukaa tu hivi idle nyumbani, hapana. Na mambo mengi ya kufanya weekend bwana.
Uncle, anatumia kinywaji gani? Sorry, niko busy na mechi.
No. No. Endelea Alex, endelea. Mimi nina yangu bwana. Endelea tu wala usiwe na wasiwasi.
Robert, hujaacha mambo yako wewe.
Sasa mzee wa daa unaachaje mambo hayo bwana? Hiyo ni hobi. Sasa ninachotaka kukuambia mimi nataka uniazime gari yako niitumie mpaka kesho nafikiri. Ninaitumia leo na kesho nitakwenda nayo kazini, lakini asubuhi very early kijana wangu atakurudishia gari yako, ya kwangu itakuwa tayari.
Okay.
Nini kutoka kazini?
Alex, unategemea kutoka hivi karibuni?
Yes, Dad. No, it's okay.
Okay.
Yeah.
Basi haina shida.
Okay.
Utachukua tu.
Sawa.
Lakini bwana punguza hayo mambo bwana.
Sasa sawa Benson. Dar es Salaam haizeeki lakini. Wenyewe wenye Dar es Salaam wanakuambiaje? Uzee mwisho?
Chalinze.
Unaanzaje kuniita mzee kwa mfano? Unaanzaje? Na kwa lipi? Bwana wacha mimi niende, nipe funguo. Asante sana.
Mama. Mom. Mama. Mama. Mama nini? Mbona unalia mama? Mama unalia nini? Niambie basi mama yangu, unalia nini?
Namkumbuka kakako mwanangu. Kakako yuko mbali. Sijamwona muda mrefu.
Mama, ndio unalia hivyo? Tazama kuna msiba hapa mama.
Hata kama unamkumbuka mtu mama, sio kulia kiasi hicho mama yangu.
Yaani ningejua haya mapema mwanangu yote. Naona ningemwambia mapema wala hata yasingetokea yote haya. Lakini ndio hivyo, tutafanyaje? Yashatokea.
Usilie hivyo sasa, ukimkumbuka mtu kwa upendo, hutaki kulia kiasi hicho. Sawa mama? Afuta machozi.
Sawa.
Sawa eh? Acha kulia kabisa.
Nakusikia.
Sasa hivi tulikuwa tukae kwa amani, umuombee huko alipo. Si ukianza kulia tena ndugu yangu itakuwaje? Sawa mama?
Uchungu tu mwanangu.
Alafu mama, bora leo tunaweza tukapata nafasi ya kuzungumza.
Kweli.
Maana kuna mambo yalikuwa yananitatiza sana. Hivi hili sakata la Carlos na Sheila kuwa ndugu inakuwaje hapa? Maana mimi sielewi kabisa.
Yeah. Sakata ni zito sana. Manake nilipopata ujauzito ule na mzee Shakazuru aliondoka. Alivyoondoka, alipokwenda mimi sipafahamu. Kwa hiyo ikabidi mimi mwenyewe nihangaike na hiyo ujauzito mpaka nikapata mzee mmoja akanisaidia, ndio yule akaenda kusoma, wamekutana huko wakaoana, mimi hata sifahamu lolote. Ndio nikuja kujua walivyorudi, ndio nikajua kwamba wameoana. Sasa baadaye tumekaa, mimi nimekaa pale, naenda narudi, naenda narudi muda mrefu. Mara mzee Shakazuru naye anakuja, tunaonana nini. Kumbe baadaye katika kuchunguza chunguza, kumbe ni mtu ambaye nimezaa naye ndio yeye.
Kwa hiyo Sheila ni binti wa Shakazuru.
Na yeye huko alipoenda huko naye akazaa. Unaona? Na mwanamke mwingine. Kwa wale ni baba mmoja wale.
Mama, mimi unanivuruga kabisa. Hivi familia ina matatizo gani? Eh?
Hatari.
Mbona familia yetu ina matatizo hivi? Ni nini hiki?
Hata mimi sielewi.
Na mimi ni wakati gani kabisa ndio ulitambua kwamba mimi ni mwanao?
Na mimi nilikuwa nangoja hiyo siku ifike mwanangu, tukae kama hivi tuongee, na leo ndo imefika.
Siri za familia.
Mwasi kitoko, mwasi kitoko.
Wala simwachi deni langu eh.
Tutoke kupendeza dhambi.
Nilishawahi kumwogopa.
Tunataka uwe na mani yansi. Maringo.
Wewe muulize mtu yoyote, hata mtoto mdogo namna hii, mzee wa daa.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.